Bungeni Leo inakuletea kwa muktasari yale yaliyojiri leo katika viunga vya bunge hapa mjini Dodoma. Ungana nami Benedict Msungu katika kipindi hiki maalum kama kilivyotayarishwa na Adam Luta kutoka Daily News Digital.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo wengine ambao wako kule Ngorongoro wamekaa wanasubiri. Mheshimiwa Waziri, kupitia wizara yako tunaomba sana wale ambao tayari wanasubiri kwa hiari yao kuondoka kule kurudi huku, fanyeni kila linalowezekana, malizeni huu mpango ili kuweza kuunga mkono juhudi za mama kuweza kuhifadhi zaidi mbuga yetu ya Ngorongoro na kuweza kuwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tukienda Ngorongoro unaanza kukutana na kondoo, ng'ombe, mbuzi, lakini sasa hivi angalau hawajaisha, lakini angalau kumepungua. Hata ukipita unaanza kuona, unajua kwamba kweli sasa hili ni eneo la uhifadhi.
Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi yetu. Dodoma sasa ni jiji. Na ningependa kabisa kutoa ushauri kwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Makao makuu ya nchi yanastahili kuwa na hifadhi kubwa. Kwa hiyo nashauri Dodoma ipewe hifadhi, ianzishwe hifadhi kubwa inayoendana na heshima ya mkoa huu, lakini heshima ya jiji hili. Pamoja na hayo, tufikirie kuanzisha eneo kubwa la msitu, yani park, ambayo miji mingine mikubwa wanayo. Berlin wana paki kubwa sana ya Tiergarten. Sasa imefika mahali Dodoma pia tuwe na paki kubwa sana, ili mji huu na eneo hili lilingane na hali na hadhi ya mji. Tunaomba hifadhi kubwa ianzishwe katika mji wa Dodoma.
Na kesi pale kwangu ndugu yangu, kuna bwana amehukumiwa miaka 3 au kulipa faini 500,000 kwa kukutwa na nyama ya nguruwe pori jikoni. Amekamatwa jikoni, nyama inapikwa nguruwe pori, amepigwa miaka 3 au miezi 5 jela. Amekaa jela mpaka ndani ya wiki moja, ndugu kuchanga changa wameuza shamba ndo kwenda kumtoa. Hii kwa kweli ni unyanyasaji, haiwezekani. Hawa askari wako wanachokifanya si sawa. Kamateni majangili, sio mtu anayepika, unakwendaje mpaka jikoni?
Kwa nini msijenge fensi kwa ajili ya hao wanyama wasio wanavuka kuingia kwenye makazi ya watu? Ijengwe fensi kama vile yalivyo magereza ya nchini Tanzania, fensi ndefu, mnyama hawezi kuvuka, ili tulete amani katika nchi yetu. Familia nyingi kule zinalia, zimepoteza watoto, kina baba wamefariki, kina mama wamefariki, wengine wamepata ulemavu. Kwa unajikuta kwamba hata wale wanyama watu wanawachukia kwa sababu ya changamoto kubwa kama zile.
Tembo hao wanaleta madhara kwa binadamu. Ninachoomba Mheshimiwa Spika, kwa wizara hii, yani hapa watu wanapiga makofi kweli kweli, wakimaanisha ya kuwa lazima serikali iweke mkakati madhubuti juu ya wanyama tembo. Mkakati madhubuti usipowekwa, maana yake ni nini? Tutabaki na tembo, watu wataondoka, watu watakufa, tutabaki na tembo peke yake.
Nitumie nafasi hii kutangaza rasmi kwamba Bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Na huo ndio ulikuwa muktasari wa Bungeni Leo, ikiwa ni hitimisho la mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa niaba ya mwenzangu Adam Luta, mimi ni Benedict Msungu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.